Watu watatu wamefariki kufuatia mafuriko katika kaunti ya Laikipia. Waziri wa kudhibiti majanga katika kaunti hiyo Purity Kendi amewataka wanaoishi kando ya mito kuhama kwani nyumba nyingi zimejaa maji huku mifugo ikisombwa na mafuriko. Maofisa wakuu wa kaunti ya Laikipia iliyo na mabwawa zaidi ya 100 wanakutana na maofisa wa serikali kuu mjini Nanyuki kutathmini hali ilivyo.
Kutokana na hali ya mafuriko inaendelea kote nchini, kaunti ya Laikipia ni miongoni mwa kaunti ambayo imeathirika na mafuriko. Nitaweza kuongea na waziri wa utawala kaunti ya Laikipia Purity Kendi atueleze hali ikoje katika kaunti ya Laikipia. Karibia waziri, ukianza kwa majina.
Asante sana. Kwanza kabisa nataka kupeana pole nchi mzima kwa yale mafuriko ambayo yanaendelea, na pia vile vile hapa katika kaunti yetu ya Laikipia mambo ni vile vile, ingawa hatujaweza kuathirika kama zile sehemu zingine. Lakini ningetaka kuelezea zile sehemu kadhaa ambazo zimeweza kuathirika, hasa wale ambao wako karibu na mito. Familia kama 60 pale Kiamaina, Nyahururu wameweza kuathirika vibaya. Familia kama 30 wakiwa ya kwamba hawezi wakaendelea kuishi pale, wengine mifugo imebebwa na vile vile zile vitu wanatumia pale nyumbani. Vile vile tukikuja kwa wakulima, kuna mahali kunaitwa Gobit pale. Familia kama 50 wameweza kupoteza mimea yao kwa sababu wakati maji iliweza kuvuja ukingo iliweza kuharibu mimea yao yote. Vile vile kuna upande wa Laikipia East mahali tunaita Liki, kuna mahali tunaita Ruai, pale nyumba zimejaa maji na hivi vile vile watu hawawezi wakaendelea kuishi pale. Na pia kusikitisha ni kwamba tumeweza kupoteza watu watatu kupitia haya mafuriko, mmoja pale Kiamaina na vile vile tumeweza kupoteza mtoto na mtu mmoja pale mahali kunaitwa Dhome, mto ambao unajulikana kama Ngarenaro. Vile vile kuna wale ambao pia wanaendelea na upanzi wa miti pale karibu na mito, imeweza yote kufagiliwa. Hayo ndio ambayo yameweza kutukumba hapa katika kaunti yetu ya Laikipia.
Na waziri, mikakati gani unachukua kama kaunti kuhakikisha kwamba janga hili mmekubaliana navyo inavyostahili?
Mambo kama haya yakitokea, kitu ya kwanza tunaelekeza ama tunapea watu wetu mwelekeo, kwa sababu haya si mambo ambayo tunatarajia yaweze kufanyika. Lakini mvua inapoendelea kunyesha, kwanza kabisa tunaambia watu wetu wakati mto ama maji yanaendelea kutembea, tusitembee juu ya maji wala kuendesha juu ya maji, kwa sababu wale wawili tumeweza kupoteza ama watatu, wote ni ile hali tu ya kusema wacha nijaribu kuvuka na wakabebwa na maji in the process. Hivyo basi tunahimiza watu wetu wasitembee wala kuendesha wakati ambapo maji inatembea ama ina run. Vile vile kuna wale watu wetu wengine ambao wamejenga kando na mito. Tunawaomba tusingojee vifo itokee ndio tuweze kuchukua hatua. Ni vizuri kwanza kutafuta mahali mtu anaweza akakaa kwa muda mfupi, kwa sababu mvua nayo haitaishi, kuliko tungojee mambo yafanyike, maafa yafanyike ndio serikali iweze kuja kushughulika. Vile vile tukihimiza wenzetu wale ambao wako karibu na dams waweze kutoka pale, wale ambao wanajua hizo dams zinaweza zikafurika, ndio hizi kusiendelee na yale maafa.
Kama ulivyosikia, huyo ni waziri wa utawala katika kaunti ya Laikipia akieleza pia, akitoa tahadhari pia kwa wakazi wa kaunti ya Laikipia kuwa waweze kujiepusha na janga hili ili kuzuia maafa zaidi ya ile ambayo iko katika kaunti hii. Kutoka kaunti ya Laikipia, jina langu ni Sharon Nkonge.